Katibu Mkuu kuhusu hizi kada zingine kuajiriwa na serikali za mitaa kule kwa maana ya halmashauri. Zoezi hilo limekuwa likifanyika kama nilivyosema, kuna kada 22 ambazo mwajiri kwa maana ya mkurugenzi ana uwezo wa kuajiri kule kule, lakini kulikuwa na changamoto nyingi zinatokea. Ilikuwa ikitolewa kibali kinakaa hata mwaka mpaka muda wa kuajiri unakwisha, kukiwa na ugomvi wa kugombea nani aajiriwe. Labda hilo kwa sababu mnatoka mnawakilisha sehemu huko, mtusaidie pia liende vizuri, kwa sababu na vibali vilikuwa vikivuka mwaka wa fedha kwa sababu tu anayeajiriwa sio mwenyeji wa eneo hilo. Lakini kwenye sera zetu za ajira, ajira ni za kwa Tanzania wote. Kwa hiyo kuna vibali vinaendelea sasa hivi, ni vizuri mkatusaidia kwenye hilo eneo. Watumishi wangapi? Kuna swali liliulizwa na Mheshimiwa Rweikiza mwenyekiti, wale wasio waaminifu wangapi wamekuwa prosecuted? Tuna watumishi zaidi ya 250, wakiwemo wengine wapo ni ngazi ya waajiri, walishapelekwa mahakamani aidha na TAKUKURU au na jeshi la polisi kutokana na matumizi mabaya au usimamizi mbovu wa mishahara. Na tumekuwa tukienda mbali zaidi kwa hawa waajiri na wale wakurugenzi, amini wakuu wa idara ambao wanawajibika moja moja kwenye ulipaji wa mishahara, wa kusimamishiwa mishahara pale tunapoona aidha hawasimamii vizuri, kwa sababu tumekuwa tukipokea malalamiko mengi ya mambo mengi ya kiutumishi kutokusimamiwa vizuri na malalamiko mengi kutoka kwa watumishi.
Kwa mujibu wa kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma katika swala la uhamisho, mtumishi anastahili kulipwa pale ambapo amehamishwa katika umbali mkubwa unaosababisha mtumishi kulazimika kufunga mizigo na kuhama mahali pale alipokuwa anaishi. Lakini mtumishi anapokuwa amehama lakini ndani ya eneo lile lile, same locality, hastahili kulipwa chochote, na uhamisho huo unafanyika bila kuhusisha gharama za uhamisho kwa serikali.